Mimi naweka msisitizo, lakini mwongozo huu hapa umetolewa na Wizara ya Afya na tutahakikisha kwamba taasisi zote zinaupata na watu waache kutumia korona kama kitega uchumi. Watu wanaanza kuagiza hela za ziada za kazi gani? Wanafunzi walikuwa wamekwisha lipa ada kabla ya kufunga shule. Kwa hiyo sasa walienda nyumbani kwa sababu kulikuwa na changamoto, mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona, homa ya mapafu. Sasa baada ya kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, hali ya maambukizi imepungua. Serikali imeona kwamba inaweza ikafungua shule na taasisi, wanaenda kuendelea pale walipoachia kwa fedha zao zile zile walizolipa, hakuna malipo ya ziada. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukemea shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi. Hapa hakuna kitega uchumi. Hapa tulikuwa na tatizo kama taifa, tumeungana pamoja, tumeweka na maombi, Mungu wetu ametusikia. Sasa tusianze kuumizana kwa sababu ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo wizara itafuatilia shule ambazo zinataka kutumia korona kama kitega uchumi, kuweka michango michango ambayo haina uhalali wowote. Wizara itachukua hatua, ikiwa hata ni pamoja na kuzifutia shule usajili, kwa sababu tumekuwa tunaambia kila mara watu wanaoendesha shule wanatoa mafunzo kwa Watanzania wasiwe na ile roho ya kukomoana. Sasa yani imekuja changamoto ya korona, tayari watu wanaona ni fursa. Hili jambo halikubaliki. Kwa hiyo naomba ni wasisitize wale wanafunzi ambao walikuwa hawajakamilisha ada zao wahakikishe sasa hao ndio wanafanya malipo ili kuziwezesha shule kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo hapa kuna pande mbili, wale ambao walikuwa hawajakamilisha malipo ya ada wakamilishe ili shule ziweze kufanya kazi yao vizuri, lakini wale ambao walikwisha kamilisha na walifunga kwa sababu kulikuwa na tatizo warejee shuleni kuendelea na masomo kama vile ambavyo waliachia bila kuwa na michango na ada za ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini mtanisaidia kufikisha ujumbe huu kwa Tanzania ili tuondoe sasa hofu na wasiwasi. Na Mheshimiwa Rais kila mara anakuwa anasema kwamba tuondoe hofu. Sasa unapowaambia kwa mfano mtu aende na kilo 1 sijui ya malimao ya unga, mi kwanza ukiniuliza malimao ya unga yanauzwa duka gani sijui. Kwa hiyo hata unapoimpose vitu ambavyo labda hata upatikanaji wake ni mgumu, tutakuwa tunatengeneza hofu. Na kila mara kiongozi mkuu wa nchi amekuwa akisema kwamba tusitumie korona kutengeneza hofu. Hata tangawizi kilo 1 ya unga mtu anaipata wapi? Kwanza kilo 1 ni nyingi, mtu anaenda kukaa shuleni mwezi mmoja na wiki 2.